Safi, karibu tena mtazamaji, nimerejea. Hii ni Story Time na leo nataka nikupigie au nikuletee story kuhusu mvua nyekundu iliyonyesha kule Kerala, India, na hiyo ilikuwa ni back them days kidogo, mwaka wa 2001. Of course nafahamu bwana, ni kitu ambacho hujawahi kusikia wala kukutana nayo, imekushangaza, najua imekushtua kidogo, ila ni story ya ukweli tunasemaga kikweli kabisa. Labda kwa wana ambao wanafuatilia Presenter Ali alafu ni wanajiografia watakuwa wanatusaidia kidogo, watuelezee bwana ingekwaje kwaje, kama wao, yani kama watu ambao wanaielewa kabisa masuala ya anga wanaweza wakatusaidia hii ingechangiwa na kitu kipi. Anyways, kitu cha kwanza bwana, sisi tumezoea mvua ya kawaida kabisa, lakini jiulize sasa hivi kama unaweza ukatoka nje au kama uko nje alafu uangalie juu angani alafu uone bwana mvua ya damu au mvua nyekundu inapiga chini, unaweza ukafikiria kitu kipi au ni kitu kipi ambacho inaweza ikakuja kwa akili yako. Sasa hii ilionekana mwaka wa 2001 live kabisa mtaa wa Kerala huko India, na unaambiwa kwamba wataalamu wa anga na wanasayansi tofauti tofauti walifanya uchunguzi ambayo mpaka sasa hivi walishindwa kuelewa ni kitu kipi kilitokea, lakini walikuwa wanafikiria labda ilikuwa ni vumbi ya jangwani. Na kwa upande wa pili, kituo cha mafunzo ya sayansi cha dunia nzima walisema kwamba labda ililetwa na chembechembe nyekundu zilizotokana na wingu kulipuka angani, kitu ambacho wataalamu walikataa na wakaona bwana, inabidi mtupe reason nyingine, lakini hii hapa haingewezekana kabisa. Lakini pia mtaalamu wa hali ya anga India kwa kipindi hicho Shashi alisema kwamba mvua ya damu ililetwa na volkano iliyokuwa imelipuka huko Japan, ila hii hapa ilikaa uongo uongo, watu hawakuikubali. Kwa sababu gani? Yani ukiangalia hiyo distance ya Japan na India ni mbali mno, yani sio hata kwenye mipaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa ilionekana kwamba haiwezekani. Wengine pia wakasema ililetwa na vumbi nyingi kutoka Saudia, katika au, lakini pia ikapingwa ujue, katika ile hali ya kusemekana kwamba ilitoka India, sijui ilitoka Saudia, sijui na wapi wapi, wakaona kwamba ni kitu ambacho haki make sense. Sasa jibu haijawahi kupatikana mpaka leo, na wakiendelea kutafuta jibu, wewe kama mtazamaji wangu hakikisha kwamba una subscribe, kwa sababu kuna sehemu ulinyesha samaki na nitakuja kukusimulia. Bye bye.